Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ama baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kuzitaka ziada za rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darasa letu la tafsiri ya Qur'ani tukiwa katika Suratul Baqara, sura ya pili katika mfululizo wa utungo wa Qur'ani. Jana hatukuwa na darsa kwa sababu ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tulianza Suratul Baqara kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Kwa hiyo leo hii kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tunaanza na aya ya 6 mpaka hapo tutakapoona inatosha, kwa sababu hatuhitaji kuchukua muda mrefu. Lengo ni kutabaruk na kupata fadhila za kukaa darsa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na laiti kama tungefunuliwa kuonyeshwa yale anayoyapata mtu anayekaa msikitini darsa akakaa kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi angetamani masaa yote tungekaa tu darasani. Lakini kwa kuwa hatujui, ndio maana unaweza kukuta kuna mtu ametoka msikitini yuko hapo nje amekaa na akaona haya kwake si muhimu. Somo lililopita katika zile aya 5 tulizojifunza zilikuwa zinaeleza ujumbe wa Mwenyezi Mungu katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa wale walioamini na wale wasiokuwa na imani, wafahamu kwamba hichi kitabu cha Qur'ani hakina shaka ndani yake, wala hustahili kutia shaka yoyote. Yale yote yaliyomo ndani ya Qur'ani ni maneno sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayana shaka yoyote. Lakini akasema hudan lilmuttaqin, kwamba maneno haya yasiyokuwa na shaka ya kitabu hichi cha Qur'ani ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawataja ni watu gani? Alladhina yu'minuna bilghaibi, wale ambao wanaamini mambo yasiyoonekana. Madhali tu yamesemwa na Mwenyezi Mungu, madhali tu yamesemwa na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu, tunaamini uwepo wa Mtume Muhammad na mitume wengine, lakini tunaamini vitabu alivyoviteremsha Mwenyezi Mungu pamoja na Qur'ani, ikiwepo Taurati, Zaburi na Injili. Lakini pia tunaamini kuwepo kwa malaika, na tunaamini kwamba tunayakini kwamba siku ya Kiyama ipo ambayo kila mmoja atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kupokea hesabu ya matendo aliyotenda hapa duniani, yawe ni ya kheri au yawe ni ya shari.
Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, mbali na kuamini mambo ya ghaibu, lakini pamoja na kusimamisha swala tano, waqimuna swala wa mimma razaqnahum yunfiqun, na sehemu kidogo ya kile ambacho tulichowaruzuku basi huwa nao wanatoa. Hizi zilikuwa ni aya za mwanzo tulizoanzana nazo kwa ajili ya kujiweka sawa wakati tukiendelea na darasa letu, kwa lengo la kutaka kumjua mcha Mungu ni nani na muumini ni nani. Yaani muumini amevishwa sifa hizo za Mungu zilizosomwa katika aya tano zilizopita, na Mwenyezi Mungu akawabainishia sifa zao na kila mmoja kujitambua yupo katika mahala gani na yupo kwenye fungu lipi. Sasa leo hii kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tunaanza na aya 6, inasema innal ladhina kafaru sawa'un alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Sadaqa Allahu alazim. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ni mwongozo na agizo kwa wale wote ambao wanasimamia kazi za kiutume za kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu katika jamii zao, kwamba innal ladhina kafaru, hakika ya wale ambao waliokufuru, kwa maana ya kupinga na kukanusha yale ambayo yaliteremshiwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kiburi tu, sawaun alaihim, ni sawa juu yao, anaambiwa mtume ni sawa juu yao, aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, ikiwa kama utawahofisha au kama hutawahofisha, basi elewa kwamba hawatoamini. Kafiri mwenye kupinga maneno ya Mwenyezi Mungu akaona kwamba si maneno ya Mungu na akakanusha kwamba Qur'ani na yote aliteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba si maneno ya Mwenyezi Mungu wala si chochote wala si chochote, basi anaambiwa Mtume kwa maelezo ya Mwenyezi Mungu, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi, hakika ya wale ambao ni kufuru miongoni mwa Mayahudi na Manaswara. Mayahudi na Manaswara ndio ambao waliokuwa mstari wa mbele kukanusha utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakawa mstari wa mbele wa kukanusha mwongozo wa kitabu cha Qur'ani alichoteremshiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa naambiwa hao watu ikiwa kama utawahofisha au kama hutawahofisha, basi Mwenyezi Mungu anasema la yu'minun, hawatoamini. Kwa sababu gani? Khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu tayari amekishapiga mihuri katika mioyo yao ya ukafiri, kwamba ilivyo kaida Mungu anaposema khatama Allahu ala qulubihim, kwamba Mwenyezi Mungu amekushapiga mihuri katika mioyo yao. Wale watu wa mambo ya usafirishaji wa vitu, barua na kadhalika, barua inapoandikwa na kisha ikagongwa muhuri, kuna kinachoongezeka zaidi hapo? Huwa kuna cha kuongezeka? Maana yake ni kwamba imekamilika tayari, ndiyo inagongwa na nini? Na muhuri, kwamba sasa hakuna kitachofanya nini, kitakachoingia. Ndio Mwenyezi Mungu anambainishia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawa watu hawatoweza kuamini kwa sababu Mwenyezi Mungu amekwisha piga mihuri kwenye nyoyo zao, na si nyoyo tu, wa ala Sam'ihim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapiga mihuri pia katika masikio yao. Wa ala absarihim ghishawa, na katika macho yao Mwenyezi Mungu akaweka nini? Akaweka ghishawa, vifuniko vya kuziwia wasiweze kuona. Muhuri uliopigwa ni wa kuziwia mioyo yao kutokuingiza chochote katika imani, masikio yao kutokusikia chochote katika yale ambayo yanaweza kuwa na manufaa kwao, lakini pia wakawekwa vizibo katika macho yao, wakawa hawaoni haki. Haki inaonekana, lakini wao kwa sababu ni makafiri na Mwenyezi Mungu ashapiga mihuri katika masikio yao, mioyo yao na macho yao, basi wanakuwa hawasikii, hawaoni wala hawazingatii. Walahum adhabun adhim, na Mwenyezi Mungu anathibitisha kwa makafiri kwamba watakuwa na haki ya kupata adhabu kubwa. Kafiri aliyokanusha, wametajwa Mayahudi na Manaswara, lakini wenye tabia za Kiyahudi na tabia za Kinaswara mpaka leo hii bado tunao. Qur'ani ipo na wanasomewa watu, lakini bado hawaamini. Kwa hiyo yoyote asiyoamini Qur'ani akaacha kuamini kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kuamini alichoteremshiwa na vilivyoteremshwa kabla yake, basi hana malipo kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa ni adhabu kali siku ya Kiyama. Na anaendelea kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Wa minan nasi, na miongoni mwa watu, lipo kundi la watu ambalo man yaqulu, linalosema amanna billahi, wakati huo walikuwa wanasema amanna billahi, kwamba tumemwamini Mwenyezi Mungu, wa bil yaumil akhir, na tumeamini siku ya mwisho ya Kiyama, wa ma hum bimuminin, na hali ya kuwa hawakuamini. Kuna watu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa utume na kufanya kazi ya dawa ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, kulingania kuhusiana na Uislamu na kuamini aliteremshwa kwake, wapo wanafiki waliosema kwamba sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu na tunaiamini siku ya mwisho, lakini hawakuwa na imani hiyo ya kumwamini Mwenyezi Mungu wala hawakuwa na imani ya kuamini siku ya mwisho. Na hii mpaka leo hii mnaweza mkawa kwenye kundi fulani bila watu 10, 20, mmeamua mfanye jambo lenu kwa pamoja, yale mnakubaliana, wapo wanaamini kwamba yana matokeo, wengine wanasema tunaamini, lakini wanavizia kuona, je, jambo hili litakuwa na matokeo? Katika jambo lolote huwa hawakosagi watu wenye mitazamo tofauti na jambo hilo, na wakati wote utaona mko pamoja, lakini anawaangalia, je, hili jambo tunalianzisha litafaulu? Na ukimwita pembeni kumuuliza, bwana vipi hili jambo, bwana unasemaje, bwana tuko pamoja bwana, sasa tutafanyaje bwana, mwenyekiti ndio kashasema na katibu, tusije tukaonekana sisi tunapiga bwana, twende nao hivyo hivyo, tukifanikiwa haya bwana, ndio hivyo. Na wakati wa mtume na mitume wote watu wa namna hii walikuwepo, wa kusema tuko pamoja na hali ya kuwa hatuko pamoja. Kwa hiyo lipo kundi katika watu walijitokeza kusema amanna billah, kwamba tumemwamini Mwenyezi Mungu, wa bil yaumil akhiri, na tumeamini siku ya mwisho, wa ma hum bimuminin, na hali ya kuwa hawakuwa ni wenye kuamini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuthibitisha khadaa yao kwa kusema yukhadi'una Allaha. Hili kundi la watu lilikuwa linatafuta kumdanganya Mwenyezi Mungu, walladhina amanu, na kuwadanganya wale walioamini wakati huo pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wama yakhdauna, na hakuna waliomdanganya illa anfusahum, isipokuwa walidanganya wao wenyewe nafsi zao, wama yashurun, na hali ya kuwa hawajui. Mungu anaweza akadanganywa? Huwezi kumdanganya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo waliodhihirisha imani yao hii kwamba wameamini na wanamwamini mtume, lakini Mungu alimwambia mtume, hawa ni waongo, wanataka tu wamdanganye Mwenyezi Mungu kwa kusema wameamini, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anawaona nje ndani. Kwa hiyo Mungu anasema ule udanganyifu waliofanya watu wa zama zile na udanganyifu wanaofanya watu wa zama hizi, anadanganya mbele za watu kutangaza imani yake ya Uislamu, lakini kwenye mambo ya Uislamu hayupo. Bwana vipi bwana, mimi ni Muislamu, lakini mbona hivi? Hii ni tabia ya watu. Mtu mwingine anaweza kuja kufanya mambo ya ajabu akalia na msikitini, kama wale wanaikuja wanasema wamekatikiwa, wameibiwa, wamefanya nini, wamepoteza mizigo yao, wanakuja kulia msikitini wanataka wasaidiwe, halafu baadaye imani ya Waislamu wanaona ni wenzetu tuwasaidie, wanawakuta wako pembeni huko kwa pesa tulizachangia, wanakunywa pombe. Udanganyifu upo kwa watu wengi. Wengine hutaka kumdanganya hata Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu hadanganywi na chochote. Yeye ndio aliyekuumba, anakufahamu nje ndani. Huwezi kumdanganya Mwenyezi Mungu kwa kusema umeamini hali ya kuwa huna imani. Huwezi kumdanganya Mwenyezi Mungu na uliamini kwamba umefunga na hali ya kuwa hujafunga. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema fi qulubihim maradhun, hawa wanafiki katika mioyo yao kuna maradhi ya shaka, na kwa kuwa na maradhi ya shaka, fazadahumullahu maradha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawazidishia maradhi yao ya shaka. Lakini anaendelea kusisitiza Mwenyezi Mungu, wala hum adhabun alimun, nao wana haki ya kupata adhabu kali umizayo, bima kanu yakdhibun, kutokana na uongo wao waliotumia kuwadanganya waumini kuhusu imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumalizie aya 11 kwa sababu ni kutabaruku, hatuwezi kwenda sana mpaka mtu akaghafilika na mengineyo. Anasema Mwenyezi Mungu, wa idha qila lahum, na walipokuwa wakiambiwa hawa wanafiki, la tufsidu fil ardi, msifanye ufisadi katika ardhi. Qalu, wao walikuwa wakijibu kwa kusema innama nahnu muslihun, sisi hatuna ufisadi wote tunaofanya isipokuwa sisi ni watu wazuri, tunatengeneza mambo. Hatufanyi ufisadi ila tunatengeneza mambo ili kutaka kuwahadaa Waislamu kwa kuwadanganya juu ya imani yao. Na ufisadi mkubwa walikuwa wakionyesha, wanaonywa, lakini wanasema hapana, sisi tunatengeneza, hatufanyi ufisadi isipokuwa innama nahnu muslihun, isipokuwa sisi tunatengeneza mambo yawe mazuri. Kwa hiyo kutokana na mtiririko wa aya hizi, leo tumeishia hii aya ya 11 inayoendelea kubainisha unafiki wa watu katika imani, akiambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na wakiambiwa wale wenye kazi za utume kwamba katika jamii ya watu wanaongoza lazima wawepo watu wenye imani ya kweli na lazima wawepo watu ambao kwenye ukafiri hawapo, kwenye Uislamu hawapo. Kwenye Uislamu utakuta wapo na kwenye ukafiri utakuta wapo. Sasa aya zinazoendelea zitaendelea kuwabainisha hawa wanafiki na tabia zao katika jamii. Hili lilitokea wakati wa Mtume na sasa tunatakiwa tujifunze katika jamii zetu kuna watu wenye tabia hizo, mnakaa pamoja, Mnapanga jambo lenye maslahi kwenu, ima kifamilia au kwenye vikundi au kwenye mambo mbalimbali tu. Wapo watu ambao watahamasisha watu watakuja, lakini wakati wanafikishiwa faida ya jambo wataka washiriki nalo, wanakuwa naamini nusu nusu, hawaingii jumla jumla. Lakini utaona kazi yao ndio hivyo, huku hawapo na huku hawapo. Inshallah tuishie kwenye aya hii ya 11. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azikinge nafsi zetu kuwa miongoni mwa watu wenye tabia unafiki wa kudhihirisha imani hali ya kuwa hatuna imani. Lakini pia ni vizuri katika darasa hizi, kwa kuwa ni fursa, nitoe fursa kwamba kuanzia darasa za kesho kuendelea, baada ya kusoma aya chache za Qur'ani, kama kutakuwa kuna mtu yeyote atahitajia kuuliza, lazima tuende tufanye nini? Tunaulizana. Tutaruhusu maswali, majibu yake kwa karibu tunajibu saa hiyo hiyo. Kama majibu yatakuwa yapo lakini hayatoshelezi, tunaweka kiporo kwa ajili ya majibu ya nini ya siku ya kesho kwa ufafanuzi zaidi. Kwa hiyo ni vizuri tujiandae kwa utaratibu huo kwamba halitakuwa darsa la kusikiliza na kutoka tu, bali itakuwa ni darsa ambalo utapata fursa ya kuuliza pale mahala ambapo katika kusoma kwako utakuwa kupaelewa, lakini pia utapata fursa ya kuuliza chochote katika dini, katika mambo ya somo, katika mambo ya dini, ili mradi tupate fursa katika mwezi huu wa kuweza kufaidika na mwezi, lakini kufaidika na mambo ya kiibada na ufafanuzi wa kufanikiwa katika kufahamu baadhi ya mambo ya dini yetu. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda tuliokaa atulipe thawabu nyingi na atuondoshee misukosuko na atukunjulie riziki zetu na atufanyie mambo yetu yawe ni mambo yenye tija katika maisha yetu ya hapa katika dini yetu, dunia yetu na akhira yetu. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Rabbana zidna ilman warzuqna fahma.
Amin.
Rabbana warzuqna fahma al-anbiya wal mursalin.
Amin.
Rahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.